Jeshi la Polisi kupitia dawati la jinsia na watoto limeitaka jamii kutoa ushirikiano wa kesi za ukatili na unyanyasaji wa kijinsia pindi wanapotakiwa kutoa ushahidi ili kuwasaidia walalamikaji kupata haki zao kwa mujibu wa sheria. Limesema kesi nyingi zinachelewa kutoka kutolewa hukumu kutokana na wananchi kuwa waoga kutoa ushahidi wa mahakamani, hali ambayo inachangia kukithiri kwa vitendo vya ukatili wa kijinsia nchini. Taarifa zaidi na Efrasia Mawala.
Katika kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia kwa lengo la kuhamasisha jamii kuacha vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto nchini, jeshi la polisi kupitia dawati la jinsia limesema tangu mwezi Januari hadi Novemba mwaka huu, jumla ya kesi 251 zinatokana na ukatili wa kijinsia. Hivyo limeitaka jamii kuwa na utamaduni wa kutoa ushirikiano kwa polisi katika kipindi cha upelelezi ili kuweza kukomesha vitendo hivyo kwa mujibu wa sheria.
Mtu anaweza akaja akaripoti kwamba amefanyiwa unyanyasaji labda na mume wake, lakini baadaye mnapoanza sasa kuanza kuchukua ushahidi ili muhuyo mume wake mpeleke nani mahakamani, anakuwa tena huyu aliyekuja kuripoti anashindwa kutoa ushirikiano. Lakini anashindwa kutoa ushirikiano kwa sababu ya hofu ya jamii. Anaogopa huko katika jamii yake alikotoka, wanaanza kuona kwamba huyu anampeleka mahakamani mume wake, hafai kwenye jamii yetu. Kwa hiyo anaogopa maneno kama yale, ana withdraw. Lakini kuna wengine wanapata makesi kama ya rape, anaona aibu kwamba ataonekana kwenye jamii kwamba huyu mtu alisharepiwa na nini na nini.
Wakati maadhimisho ya siku 16 yakiadhimishwa duniani kote kama mbinu mahususi ya kutoa wito kwa jamii ili kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, jeshi la polisi limesema wanawake wanaongoza kwa kufanya vitendo vya ukatili kwa watoto.
Lakini kesi za watoto wengi wanaonyanyasika wananyanyaswa na wanawake. Hapo ndio tunaomba na kina mama na wenyewe wajaribu kujiangalia. Kesi nyingi ambazo zinakuwa reported vituoni za watoto kunyanyasika, ukifuatilia anayenyanyasa ni mwanamke.
Katika hatua nyingine, wanaume wametakiwa kuacha dhana ya kuogopa kutoa taarifa polisi pindi wanapofanyiwa vitendo vya ukatili ili waweze kupata haki zao kwa mujibu wa sheria.
Kuna wanaume wengi sana wanafanyia unyanyasaji na wake zao. Na hii siku ya maadhimisho, hata mimi nilikuwa najihoji kwa nini tusiite siku ya maadhimisho ya unyanyasaji wa wanaume duniani, iwepo na hiyo siku, kwa sababu kuna wanaume wengi wananyanyasika kweli na wake zao au na wanawake. Lakini tatizo lililopo kwa hii ya mfumo dume, wanaume wengi wanakuwa hawataki vitu vyao vikajulikana, kwamba anaenda polisi pale kwenda kusema kwamba mimi nimenyanyaswa na mke wangu, anaona aibu. Kwa hiyo wanakaa nyumbani, wanaumia, wanakaa huko nyumbani mpaka unakuta wengine wanapoteza maisha kwa mashinikizo ya nani ya damu.
Siku 16 hutoa mwanga kwa siku nyingine muhimu kama Novemba 29 ambayo ni siku ya kimataifa ya watetezi wa haki za wanawake, Disemba mosi siku ya ukimwi duniani na Disemba 6 siku ya kukumbuka mauaji ya kikatili ya wanawake 14 waliouawa na mtu aliyewachukia wanawake. Efrasia Mawala,